Leo katika Ringo Psychospiritual Hub, kona yako ya saikolojia na imani, na mwanasaikolojia na mwinjilisti wako Paulo Ringo, nataka tupate nafasi ya kuzungumza kuhusiana na swala zima la ukuaji wa kimya kimya, silent growth. Ni jambo la muhimu sana ambalo tunalihitaji pale ambako tunataka kukamilisha maono yoyote ambayo tuko nayo kwenye maisha yetu. Na hapa tutapata nafasi ya kujifunza nini maana ya ukuaji wa kimya kimya, lakini tutapata kujifunza manufaa ya ukuaji wa kimya kimya, lakini baadaye tutaona vitu vichache vya kuzingatia ili kuweza kuwa na ukuaji wa kimya kimya. Kwanza tuanze kuona nini maana ya ukuaji wa kimya kimya, silent growth. Huu ni ukuaji ama ni hali ya mtu kuendelea kujijenga, kujiboresha na kuimarika katika maisha yake bila kutangaza au kuonyesha kila hatua anayopiga. Ni sawa na kusema ya kwamba ni ukuaji wa ndani unaofanyika kwa bidii, utulivu na uwezo wa kufanya maamuzi bila ya kutafuta sifa au kuonyesha hatua zako waziwazi kwa kila mtu. Ni sawa sawa na kusema ya kwamba ni kufanya kazi kwa siri na kuruhusu matokeo kuongea badala ya wewe kujiongelea au kujipamba mbele za watu. Na hii ndiyo sifa ya asili, nature. Nature imejengwa ama imewekwa katika ukuaji wa kimya kimya. Vitu vyote katika asili vyenye tabia ya ukuaji huwa vinakuwa kimya kimya. Kwa mfano, wewe mwenyewe ukiambiwa ueleze namna ambavyo umekuwa hauwezi kueleza, lakini unajikuta tu sura inabadilika, unajikuta tu urefu ushakuwa jinsi ambavyo upo, lakini ni saa ngapi na dakika gani kitu gani kilitendeka hauwezi kufahamu. Angalia mimea. Mimea utauona tu unaongezeka, una nini, unatoa majani, umekuwa mengi, matunda, lakini ukiambiwa uelezee mchakato ulikuwaje hata huwezi kueleza. Kwa nini? Kwa sababu asili imejengwa katika kukua katika kimya kimya. Na wataalamu wa mambo wanasema katika giza ama usiku ndio vitu katika asili huwa vinakuwa zaidi ya namna ambavyo vinaweza kukua mchana na katika kuonekana na macho ya watu. Hiyo ni asili. Sasa hata katika mambo yako binafsi unayoyafanya ili uweze kupata matokeo mazuri, lazima ujifunze kukua kimya kimya. Hapo unakuwa umetimiza sheria ya asili, law of nature, pale ambako unaweza kukua kimya kimya na vitu vyako unavifanya kimya kimya, watu waone matokeo na si waone sana hatua ambazo unazipitia. Unajenga nyumba, jenga kimya kimya, watu waone umeshahamia kwako. Unasoma, si kila mtu ajue unasoma, waone umeshamaliza PhD yako, umeshamaliza masters yako, Ushamaliza degree yako. Pengine una swala lako la mahusiano, watu waone tu ghafla umevishwa pete ama waone ghafla send off, wajiulize imekuwaje, lakini si kila mchakato wanakuwa wanaofahamu juu ya maisha yako. Unaenda kuomba kazi, si kila mtu afahamu ya kwamba unaenda kuomba kazi. Watu waone tayari umeshapata ajira mahali fulani. Ukuaji wa kimya kimya, hiyo ni sheria ya asili. Sasa ukuaji wa kimya kimya una faida gani kwenye maisha yetu? Unapojijengea tabia ya kufanya mambo yako kimya kimya, unaweza kupata faida gani? Faida ya kwanza, inakutengenezea utulivu wa kiakili. Inakutengenezea utulivu wa kiakili. Kwa sababu gani? Inakupunguzia lile shinikizo la kulazimika kuthibitisha mafanikio yako kwa wengine. Unajua watu ambao huwa vitu vyao wanaviweka wazi, kila mara wanakuwa na pressure ya kuthibitisha kwa watu ya kwamba wameweza. Sababu aliwapostia wakati anafanya msingi, sasa nataka aonyeshe nimefika kwenye madirisha, sasa nataka aonyeshe mimi napaua. Au pengine alionyesha ya kwamba nimeanza PhD yangu, kwa sasa nataka aonyeshe ya kwamba nimehitimu ndani ya wakati. Kwa hiyo anakuwa na ile pressure ya kuthibitisha kwenye macho ya watu ya kwamba amefanikiwa ama hatua zake zinaenda sawa sawa, jambo ambalo sio zuri sana. Hatufanyi vitu kwa sababu ya pressure ya watu, tunafanya vitu kwa sababu ya uhalisia na uwezekano wake wa kukamilika na kutokea vitu hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa kimya kimya ni mtu ambaye huwa anajipunguzia sana hili shinikizo la macho ya watu. Kwa hiyo ndani yake anakuwa na utulivu mkubwa pale ambako anakuwa anayafanya mambo yake. Kwa hiyo anakuwa anayaendesha si kwa sababu ya watu wengine, lakini kwa sababu ya uwezo na uhalisia na namna ambavyo mambo yanaenda. Lakini faida ya pili ambayo unaweza kuipata pale ni kulinda maono. Ukuaji wa kimya kimya unalinda maono. Maono ambayo yako wazi sana yako hatarini sana kufa hayo maono. Lakini maono ambayo yamefichwa ni maono ambayo yanaweza kutimia kama ambavyo yamekusudia. Nataka kusema hivi, sio kila mtu ataelewa ndoto zako na mapambano yako. Sio kila mtu anaweza akaelewa bidii ulionayo. Wengine wanaweza wasikuelewe sana, sasa wakawa Tamaa, wakakuletea maneno ya kukatisha tamaa, wakakupa mazingira ambayo yakakukatisha tamaa katika kuyafikia yale maono yako, ukajikuta umeacha, umeangusha na pengine usifikie ile lengo ambalo umekusudia. Kwa hiyo kule kukaa kimya kimya kunaweza kukusaidia kupunguza sumu ambayo inaweza kutoka kwa watu wengine, ambayo inaweza kuangamiza yale maono yako. Kwa hiyo maono yako yanaweza kuwa salama pale ambako unakuwa ni mtu mwenye tabia ya kukua kimya kimya. Faida ya tatu unaweza kuipata pale ni uhuru wa kujirekebisha. Mtu ambaye mambo yake yanaendesha kimya kimya ana uhuru wa kujirekebisha anapokosea, tena anapata nafasi nzuri ya kujifanyia tathmini na kurekebisha jambo lake katika utulivu na maisha yakasonga. Kwa mfano, mtu ambaye mahusiano yake machanga aliyaweka wazi, ulimwengu mzima ukawa unafahamu, akija kubaini au kugundua kwamba yale mahusiano sio sawa, yule mwanaume mchumba, mwanamke mchumba aliye naye pengine sio sawa, anaogopa kujirekebisha kwamba watu watanionaje, nilishaliweka mbele za watu. Kwa hiyo anapogundua amekosea anapata shida sana, kwa sababu macho mengi ya watu yanakuwa yanamtazama. Lakini huyo ambaye yeye alikuwa kimya kimya, anapoona njia hii sio sahihi, ana uhuru wa kujirekebisha na nafsi yake inakuwa na utulivu, na yeye anaweza kusonga mbele na hatua ambayo ni bora zaidi. Na wengi sana wameingia kwenye huu mtego, wamejikuta wanaendelea na mambo ambayo yako kimakosa na wanaendelea nayo kimakosa, lakini kwa sababu ya kujilinda tu kwenye macho ya watu. Lakini faida ya nne ambayo unaweza kuipata ni inakupunguzia maadui na uadui. Unapunguza maadui na uadui. Unajua kuyaweka mambo yako wazi wakati mwingine na kuongezea idadi ya maadui, na kuwekea uadui pia na watu. Kwa mfano, watu wanaweza wakaona nyumba unayojenga ni ya gharama kubwa, wakaanza kuhisi unaiba pesa kwenye taasisi yao, au wakaanza kuhisi pengine labda unatumia vibaya rasilimali za ofisi na mambo mengine kama hayo. Tayari unaanza kujitengenezea maswali maswali na uadui adui mwingine hivi na vile, wengine wakaanza kukutengenezea na fitina na hivi, kwa sababu wameona tu kuna mafanikio fulani unayaendea. Lakini kama ungekuwa ni mtu ambaye unakuwa kimya kimya, hayo yote yasingeweza kutokea. Wangekuja kuona tu matokeo baadaye yameshakuwa makubwa sana. Lakini unahitaji kuanza ka kampuni kako, hata kabla hujapiga hatua yoyote umeshakiweka wazi kila mahali, watu wanaanza kuwa na mashaka na wewe. Kwa hiyo unajiongezea idadi ya maadui, lakini pia unajiongezea idadi ya uadui katika kile ambacho unakifanya. Lakini usisahau pia, sio kila mtu anapenda unachofanya. Wengine watakuwa wanapenda ukwame kwenye hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo wakiwa wazi wanaelewa, basi wanaweza wakakukwamisha. Na maadui hao wanaweza ukawapata katika sura mbili. Wanaweza wakawa katika maisha ya kawaida ya kimwili, watu wakakupinga kimwili, lakini wengine wa kiroho. Kwa sababu vitu vyako umeweka wazi sana, wengine wanaweza hata kukuloga, akakuwekea vizuizi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tu wamefahamu vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya ama wanaweza kuvipitia. Lakini faida ya tano ambayo unaweza kuipata pale, inakutengenezea mtandao mzuri wa watu. Ukiwa ni mtu wa tabia ya ukuaji wa kimya kimya, hii inakutengenezea mtandao mzuri wa watu. Acha leo nikwambie kwamba watu wote smart huwa hawapendi mambo yao kuwa wazi. Watu wote wenye akili, watu wote ambao wanafanya vitu vyao very smart, mambo yao binafsi huwa hayapendi sana yawe wazi. Kwa hiyo sasa akishagundua ni mtu wa kuweka wazi kila kitu, manake hawa watu utawakosa. Lakini akishagundua ni mtu ambaye unaweza kufanya vitu vyako kimya kimya katika usiri na mambo yako yakaenda sawa sawa na vizuri, unajiongezea network ya watu ambao ni smart, maana watakuamini sana, wataamini kufanya kazi na wewe, watakubali kufanya kazi na wewe, lakini pia watakuwa tayari kukushirikisha vitu vikubwa, kwa sababu wanajua usalama wa taarifa na uwazi wa mambo yao hautakuwa mkubwa kiwango hicho. Kwa hiyo itakutengenezea network ya watu wakubwa na watu smart wengi ambao wanaweza kufanya kazi pamoja na wewe. Sasa nataka nikutajie mambo manne ya msingi sana ambayo yatakusaidia katika kukua kimya kimya. Unapohitaji kufanya silent growth, ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia? Jambo la kwanza, tengeneza malengo binafsi. Jua unachotaka maishani na jiwekee malengo ya kweli, si kwa mashindano kwa ajili ya wengine au kuwafurahisha wengine, bali kwa maendeleo yako binafsi na kile ambacho wewe mwenyewe unahitaji kufanya kulingana na maisha yako na ridhiko lako la maisha na kusudi lako la maisha. Na unapotimiza malengo yako, yatimize kimya kimya, kwa sababu unajua ni ya kwako. Lakini jambo la pili la msingi sana la kuzingatia, weka mipaka ya aina ya watu ulionao. Najua una watu wengi sana kwenye maisha yako. Una wafanyakazi wenzako, una marafiki zako, una ndugu zako, una wazazi wako, una watu ambao wamekuzunguka. Jiwekee mipaka. Si lazima rafiki yako afahamu kila kitu kinachohusu wewe. Jiwekee mipaka kwamba anifahamu mpaka hapa, afahamu mpaka jambo hili, iishie hapo. Si lazima aliye rafiki kazini basi afahamu hata mambo yote ya nyumbani. No, Aliye rafiki wa kazini afahamu mambo ya kazini. Aliye rafiki wa familia afahamu mambo ya familia, haina haja yeye kufahamu mambo ya kazini. Aliye rafiki katika biashara haina haja yeye kufahamu mambo yako ya familia ndani. Aliye rafiki katika biashara sio muhimu kufahamu sana mambo yako mengi kuhusiana na swala zima la ajira yako. Aliye rafiki yako katika imani kanisani, mfahamiane katika mambo hayo hayo ya kiroho na maisha hayo ya kiroho. Si lazima afahamu vitu vingine vingi. Kwa unajiwekea mipaka kulingana na mahusiano yako na wale watu, wasiruke mipaka fulani ambayo inaweza ikakusababisha mambo yako yakawa wazi sana. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza likakusaidia, shirikisha watu wachache sana, tena waaminifu na wanaoamini katika maono hayo unayoyapambania. Shirikisha watu wachache sana, usiwe na watu wengi sana kwenye maono yako fulani ambayo unayapambania. Tafuta watu wachache ambao unaamini waaminifu, lakini wana mchango chanya, hao wanaweza kukusaidia kufikia katika kile ambacho unataka kufikia. Wengine wengi tuone matokeo, kwa sababu kushirikisha wengi na kuweka wazi kwa kila mtu ndio uharibifu unaanzia pale. Watu wako watatu wanne waaminifu sana ambao unajua hawa wanakupa mawazo, wanakupa mielekeo, wanakupa dira, wanakushika mkono kwao unapata njia, waweze kujua, ndio uweze kuwashirikisha na kukaa nao karibu sana. Lakini wengine ambao unajua kabisa haina sababu ya msingi ya wao kufahamu na kuelewa habari ile, una haja ya kuweza kuwashirikisha ili kuepuka namna ambavyo taarifa zako zinaweza zikakaa wazi sana kwa kila mtu. Lakini jambo la nne ambalo nalizungumza kwa umakini sana ni eneo la mitandao ya kijamii. Jihadhari sana na mitandao ya kijamii, social networks. Kuwa makini sana. Watu wote smart, fuatilia mitandao yao ya kijamii. Huwezi kupata habari zao binafsi nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Utakuta wamewekeza habari za biashara zao, pengine anazofanya biashara, matangazo ya kibiashara, taaluma na nini, ile kwamba ni kazi anafanya. Kwa anajua hichi ninakiposti au nakiweka hapo kwenye mitandao ya kijamii ni kwa ajili ya manufaa ya maendeleo. Lakini watu wengi wasiojua huwa wanaweka vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wanakuwa wazi. Tunawafahamu watu in and out kupitia mitandao ya kijamii. Mtu anaweka kila anachokifanya tangu asubuhi mpaka jioni, amekula, ataweka chakula gani amekula, amegombana na mtu ataposti, amegombana na mtu, ataingia kwenye mahusiano atayaposti, yameharibika, kesho na kesho kutwa anaingia kwenye mwingine ataposti, atafanya hivi. Kwa kila kitu chako kinakuwa kinafahamika na watu, unakuwa huna tena privacy ya maisha. Usisahau ya kwamba mitandao ya kijamii wanaona watu wengi, wanafuatilia watu wengi, na watu wengi wanapata habari zako. Inaweza ikakupunguzia sana uaminifu wako na inaweza ikakupunguzia sana kuweza kukua na kuongezeka katika kile ambacho unakifanya. Be smart kwenye mitandao ya kijamii. Weka vitu ambavyo vina manufaa, vinavyoongeza ukuaji wako, lakini si kusambaza habari zako na kujiweka wazi katika mitandao ya kijamii. Haya ni mambo machache ambayo pengine nimeweza kuyasema, lakini jambo ambalo natamani kukueleza ni kwamba ukuaji unahitaji sana ukimya. Hakikisha watu wanaona matokeo, watu wayapate matokeo, lakini sio kuona mchakato, ili wasije wakaingilia mchakato wako wa ukuaji alafu wakauharibu. Mimi nakutakia wewe kila laheri.